رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنتحدث عن موضوع يقول حكم قبول الهدايا في أعياد الكفار. Bila kupoteza muda, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hii siku ambayo kwamba ni tukufu. Katika hii muda mchache tuko nayo leo, biidhnillahi ta'ala tutazungumzia hukumu ya kukubali zawadi katika sherehe za kikafiri, aidha iwe ni Christmas, iwe ni Happy New Year venye wanasema, au iwe sherehe gani yoyote, hukumu yake ni nini? Kabla niende kwa sherehe, kwanza tunaweza pokea hadaya ama zawadi yoyote kwa wakafiri. Ya pili, kama zawadi yenyewe ni nyama itakuwa vipi? Ya tatu, kama zawadi hiyo inafungamana tu na sherehe za kawaida kama vile wanaita happy birthday, sijui sherehe za nini na nini. Sherehe kwa mwaka kuna sherehe 1000, sherehe mingi sana wakafiri wako nazo, sijui what day nini day takataka day mingi sana. Sasa hasatan sherehe ambazo ni kubwa zaidi ambayo saa hizi wanasherekea kwa wingi, Christmas na Happy New Year. Sisi Waislamu tunaamiliana na baadhi ya marafiki ya manasara au Mayahudi, maybe wao ni bosi yetu au wewe ni bosi yao. Vipi mnaweza amiliana? Wewe mara nyingine waweza wapatia zawadi wakati ya Eid al-Fitr, wakati ya Eid al-Adha. Wao nao pia wakaona huyu Muislamu kila wakati ananiletea zawadi, mimi pia wacha nimzawadie. Wakati ilifika Christmas akakuletea zawadi. Kwa hivyo zawadi gani waweza kubali na zawadi gani hauwezi ukakubali katika sheria na katika dini ya Allah? Awalan, naanza na chakula gani halal ambao waweza kubali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Leo tumewahalalishieni kwa yote mazuri katika vyakula mazuri, vyakula ambazo ni halal, vyakula ambazo haitoharibu akili zenu wala haitoleta madhara katika kiwiliwili yenu. Chakula chochote ambazo ni halal tumewahalalishieni tu. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula ya wale waliopea vitabu pia ni halal kwenu. Wa ta'amukum hillun lahum, na vyakula vyenu pia ni halal kwao. Ibn Abbas na Abu Umama na Mujahid, Sa'id ibn Jubair wa Ikrima wa ghairihim, katika wasahaba watukufu na tabi'in wote wameelewana ya kwamba hiyo taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, maana yake yani dhabaihum, kichinjo yao hawa makafiri wakichinja, hawa masahaba na hawa matabi'in wamesema ni halal. Lakini unaangalia Huyu ahlul kitab ambao anazungumziwa ni gani? Ni nani? Hao ahlul kitab ambao aya hii inazungumzia, ambaye inasema chakula ya ahlul kitab hasatan vichinjio yao ni halal kwenu. Na hii hakikatan ni mambo ambaye waulama wote wamewafikiana kwa wingi zaidi ya kwamba kichinjio ama vichinjo ya mkafiri ni halal kwa Muislamu, lakini kwa kina nani? Kwa wale ahlul kitab ambao wao wanaamini ya kwamba kuchinjia mtu mwingine ambaye si Allah ni shirk ama ni mbaya. Kuna wenye wanajua ahlul kitab ya kwamba kumchinjia mtu mwingine ambaye si Allah ni mbaya, kuna wenye wanajua. Lakini kwa zama zetu za sahi, wakati huu ambao tunaishi, basi aqida zimechanganyika, imani zimeharibika, ya kwamba watu hawajui wanachinja nini, wanachinjia nani, wanafanya nini. Mara mingi sana wanachinja kwa ajili ya kutukuza dini, kwa ajili ya kutukuza Eid ambaye ni sherehe, na kwa ajili ya kuwachinjia masanamu au kwa ajili ya kuchinja kwa jina ya Yesu. Idhan wakichinja kwa jina ya Yesu, hapa uhalali imetoka, hii tena si halal. Idhan asili ya kichinjio ya mkafir ni halal. Example, hapa Kisii ukikosa Muislamu ambaye anachinja ama bucha ya Muislamu, kuna bucha ya mkafiri, je, hiyo nyama unaweza nunua? Naam, ukihakikisha kwamba kuna Mkristo amechinja kichinjo ya sawasawa, wewe unanunua hiyo nyama, unasema bismillah, unakula, wa ulama wanasema iko sawa. Lakini ukihakikisha nyama kama hiyo imeuliwa na pisto, vile wengine wanafanya Nairobi na sehemu zingine, ama na yundu inagongwa kwa kichwa, anazirai, akikufa ndio anaanza kukata, ama wanatupa na vitu vifaa yoyote, nyama kama hiyo akakufa bila kuchinjwa kichinjo ya sawasawa, basi hata kama Mkristo amefanya hiyo nyama si halal. Idhan ayuha alahibba, vichinjo ambayo kwamba wanachinja wakufar ambao wamechinja vichinjo ya sawasawa, ulama wanasema ya kwamba waweza kukula. Vichinjo gani ni haram? Vichinjo ambayo kwamba ni haram, hauwezi kula ikiwa iko bucha, hauwezi ukakula ukiletewa kama zawadi. Ni vichinjo haya ambaye Allah amesema hurrimat alaykumul maita waddam wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bih, imeharamishwa juu yenu nyinyi umma wa Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam, maita, maiti, yani mnyama ambaye amekuwa maiti. Kuna mnyama ambaye amekufa kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu amepigwa na mnyama mwenzake, au mnyama huyo amekufa kwa sababu ya kuanguka, whatever. Mnyama huyo hajachinjwa, amekufa tu, ni maiti, haiwezi kulwa kwa sababu ina madhara. Sababu huyu nyama amekufa kwa sababu fulani au kwa ugonjwa fulani. Akikufa mnyama ni maiti, hajachinjwa, basi hawezi mukala. Ama ikigongwa na gari akafa, ni maiti, kabla haijachinjwa hawezi ukala, akikufa tu hivyo bila kuguswa na kisu. Ahibati fillah. Kisha Allah akasema kitu kingine ambaye ni haram, wa dam, damu ni haram. Sababu kuna baadhi ya watu wanatafuta shifa katika damu. Unaenda kwa mganga ama unaenda kwa mtu anaambiwa mtoto wako amekuwa mgonjwa kwa mwaka moja, kwa miezi fulani, kwa muda fulani, ama kuna sababu fulani, ukaambiwa chinja mbuzi alafu kunywa damu yake. Nachinjwa, inawekwa kitu jug chini kijaa, mtu anaenda anakunywa. Haram, hiyo ni haram. Damu ni haram, iwe ni damu yoyote, damu kunywa ni haram.
Walahmul khinzir, na vile vile imeharamishwa nyama ya nguruwe. Halafu kitu kingine ambaye Allah ameharamisha, wama uhilla lighairi llahi bi, na mnyama yeyote ambaye imechinjwa kwa jina ambaye si ya Allah, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haram. Sura ya 4 aya ya 3. Maita ni mnyama yeyote ambaye kwamba amekufa bila kuchinjwa, ni haram kwa sababu ya madhara yake. Damu ni damu ambaye yamagika, iwe ni ya ng'ombe, iwe ni ya ngamia, iwe ni ya mbuzi, damu yeyote ambaye inamagika hawezi ukanywa, ni haram. Khinzir ni mnyama mbovu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wanyama yote ameweka khas kwamba hii nguruwe ni mnyama ambaye kwamba ni haram, na si ati haram upande moja ati upande mwingine ni halal, la, kila upande wake na kila kucha yake na ngozi, kila sehemu ambayo kwamba ya nguruwe ni haram, jamii ajzai. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja miongoni ya wanyama ambao ni wapovu wabaya, wanyama ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika al-khabaith, ambazo ni mbaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya Wakristo ama baadhi ya Wayahudi, Nasara na Mayahudi wanasema ya kwamba ama wanadai ya kwamba Allah amewahalalishia nguruwe. Hii ni madai ya uongo. Wakristo ndio wamesema wamehalalishiwa mnyama kama hiyo, lakini usidanganyike na hiyo madai yao na hiyo kudai kwao ya kwamba nguruwe wamehalalishiwa katika kitabu yao, hiyo ni madai ya uongo, bali nguruwe ni haram na ni miongoni ya wanyama ambaye kwamba ni mbaya zaidi, bali iko na ugonjwa. Ya mwisho Allah akasema wama uhilla lighairi llahi bih, mnyama mwingine ambaye hawezi kula ni mnyama ambao amechinjwa kwa jina ingine ambaye si jina ya Allah. Aidha ichinjwe kwa jina ya masanamu vile wakafiri walikuwa wakifanya wakati ya Mtume, lillati wal Uzza, walikuwa wakichinja kwa Lat, jina ya Lat, msanamu ambaye ni Lat, au sanamu ambaye kwamba Uzza, ama Manat athalithata al-ukhra, na masanamu nyingine tofauti tofauti. Basi hawa wakichinja kwa jina ya kanisa, jina ya sanamu, jina ya kitu yote hawezi ukala. Nyingine zinachinjwa kwa jina ya aulia, sharifu fulani, kwa jina yake ndio anachinjwa. Akichinjwa kwa jina ya baba, marehemu amekufa, anachinjwa kwa jina yake, hiyo nyama ni haram, haiwezi ikalwa ikishachinjwa kwa jina ya mtu. Hii nyama ameletwa kwa sababu ya mtu ambaye ako kaburi, amechinjwa kwa ajili yake, ni haram. Inachinjwa nyingine kwa sababu ya alkawakib, kwa majina ya manyota. Naam, na haya yote ni vitu ambazo kwamba mashayatin wanaoda ya kwamba kama unataka matatizo yako itatuke, chinja kwa jina ya ni nyota fulani, kwa jina ya nyota fulani chinja. Habibi, hiyo ni shirk. Wa ghairi dhalika min almakhluqin. Mnyama yeyote ambaye imechinjwa kwa jina ya viumbe yeyote katika viumbe ya Allah ni haram. Ayuha alahibba. Kwa hivyo nyama tumejua ikichinjwa kwa jina ya Yesu, kwa sababu wakati ya Christmas wanachinja wanyama kwa jina ya Yesu. Halafu kuku wanakata na kucha, wanakata na kucha, wengine hawakati na kisu. Mnyama yeyote ambaye ukishuku wewe Muslim, wewe akikwambia kuja chinja, kuja Muislamu nisaidie uchinje, nataka nikupatie kama zawadi. Naam, unachinja, unachukua ile nyama ambayo kwamba amechinja. Sababu wewe ndio umechinja na bismillah, wewe umechinja kwa jina ya Allah, hata kama yeye nia yake nyingine, wewe umechinja na jina ya Allah. Hiyo nyama kipande ambaye amekupatia waweza chukua, lakini yeye akichinja akuletee, chukua, pokea, lakini usitumie, pea mwingine, unampatia mtu mwingine mwenzako.
Lakini kwa sababu ya heshima ambayo amekupa, kwa sababu amekuletea hiyo kitu, chukua kisha wewe tumia kwa njia nyingine. Hiyo ni nyama tunaongelelea. Lakini kama amekuletea halwa, amekuletea cake, amekuletea matamu tamu, vitu ambazo ni matamu tamu, chakula ambaye haina nyama, utafanya vipi? Chakula ambazo ikhwatal iman ni mubah, imekubaliwa kidini, kama keki. Kama wewe haujaenda kuhudhuria hiyo sherehe, amekualika sherehe ya Christmas, come to my home, na wewe haujaenda kwa nia ya kutukusa hiyo sherehe yake, lakini umeenda kwa sababu yeye amekuita, kwa kuheshimu yeye umeenda, basi usikule nyama. Kula kama ni halwa matamu tamu, kama ni kuna kaka na kama ni subalof, mkate, vitu ambazo ni ya kawaida, cake waweza kula na ukule na bismillah, haitokuwa na shida. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahi pokea zawadi kwa makafiri mara nyingi sana, alayhi afdalus salatu wassalam. Na zawadi yoyote ambaye mkafiri anakupatia kwa sherehe ya Christmas au kwa sherehe ya Happy New Year, kama ni kitu ambaye kwamba haina madhara yoyote, kama ni keki, kama ni halwa, kama ni vitu vidogo vidogo, intafi biha, chukua ujaisaidie nayo, hamna shida. Lakini ikiwa ni nyama, nyama hawezi ukakula, sababu haujui imechinjwa kwa ajili ya nani na kwa jina ya nani. Na ulama alayhim rahmatullah wengi ambao jina yao hata nikitaja siwezi nikataja hapa, ni wengi sana, wamekubaliana ya kwamba ikhwatal iman, hadia kama hizo ambazo ni ndogo, ila Malikia na wengine wachache ndio wamesema kwamba hapana, hata kuletea zawadi yoyote kwa sababu ya jina ya Eid usikubali. Naam, kama uko na shaka na hiyo kitu, okay, pokea, lakini peana. Lakini kama hauna shaka na ikhwatal iman, wamesema maulama zaidi ya wengi ya kwamba kama ni vyakula ya mubaha ambaye ni ya kawaida, basi Muislamu aweza kupokea, lianna al-asla fi shar'i, kwa sababu asili katika sheria ibahata qubuli hadiyat al-kafir, ni kukubaliwa wewe kuchukua zawadi ya mkafiri akikuletea, kama kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqbalu alhadaya min alkuffar, vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikubali kuchukua zawadi kutoka kwa makafiri walyahud, na vile vile Mayahudi, fi waqa'i'a mutaaddida, katika sehemu nyingi sana, katika sehemu nyingi sana. Ali Ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, yeye aliletewa zawadi katika sherehe fulani, akakubali, akachukua ile zawadi. Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha akaletewa zawadi katika sherehe fulani, katika masherehe za makafiri, akakubali. Kaulizwa, Aisha, mbona umepokea zawadi ambayo zawadi kama hii imetoka kwa makafir ambaye si mzuri? Akasema kwamba kubalini zawadi yeyote ambaye inatoka kwa hawa, ila vitu ambazo haijatajwa juu yake jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vyakula ambaye kwamba ni mubah na vitu ambazo kwamba ni za kawaida, basi waweza kubali na waweza kuchukua, ila kama vitu zingine kama nyama hawajataja jina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yake, basi hawezi ukakubali. Wa ala hadha barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أيها المسلمون. Je, Muislamu anaweza kujipendekeza kwa kusherekea na makafiri? Je, unaweza kuwapelekea zawadi? Je, unaweza kuweka kwa duka yako au kwa ofisini mwako Au kwa sehemu ya hoteli au sehemu nyingine, Happy Christmas ama Happy New Year, au kwa kuwapongeza vitu kama hizo. Hiyo inshallah taala itakuwa ni khutba ijayo inshallah taala. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawlihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din waj'alna aminina mutmainina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa aqimis salah.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.